Tutulie, tutulie sasa, vijana tutulie.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine viongozi wa Linda Ground wakiongozwa na Gladys Wanga wameamua kuelekea kule Kisumu County katika ziara zao za kisiasa na pia kwenye sherehe ya mazishi ambayo ilikuwa inafanyika huko siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu kwa hawa viongozi wa Linda Ground, kwa sababu mpaka wahubiri wamekuja kujitenga na hii timu ya Oburu Odinga, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana haiko ndani ya serikali kuwatetea wananchi, bali iko pale kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Wanakitumia hiki chama cha ODM ili waweze kutafuta njia ya kuingia kwa serikali na kusahau wale supporters, wale wananchi ambao wamekifanya hiki chama cha ODM kikafikisha miaka 20 mahali ambapo Baba Raila Amolo Odinga alikiacha mwaka uliopita. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba Gladys Wanga na wenzake katika hafla ya mazishi kule Kisumu County siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, chama cha ODM ambacho kiko chini ya Oburu Odinga sasa hivi kinaendelea kukataliwa pale ground, mpaka wahubiri wa Mungu siku hizi hawana haja waendelee kuwabembeleza hawa wanasiasa ndiposa wapate kitu kidogo. Kuna mmoja ya mhubiri, mtazamaji wangu, ningependa kukuwekea ujumbe wake uweze kusikiza vile ambavyo amezungumza mbele ya kina Gladys Wanga na wanasiasa wote ambao wamekuwa wakitumia pesa ili kuwapatia wananchi, wanasiasa wote ambao wamekuwa wakitumia handouts, wamekuwa wakitumia goons ili waweze kuwadhibiti wapinzani wao pale ground. Leo watazamaji wangu, Gladys Wanga kwa kweli amekumbana na kipindi kigumu, yani yule mhubiri wa Mungu hajaweza kuwadanganya, amewaambia ukweli vile hali ilivyo pale ground. Hakuna mambo ya one term ama two term. Kile ambacho wanakitaka sasa hivi ni mwananchi aweze kupata elimu bora, aweze kupata afya bora, aweze kupata kazi na kuweza kuishi maisha ambayo anaweza kujikimu, si gharama ya maisha vile ambayo inashuhudiwa sasa hivi, ili hali hawa viongozi wanaendelea kukimya, hawataki kuwatetea wananchi, alafu wakienda pale ground wanawapatia shilingi 200, wanakimya, wanasahau yale masaibu ambayo watazidi kukumbana nayo chini ya uongozi mbaya. Kabla sija kuwekea hii video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You are supposed to oversight. When you have budgeted, make sure that that budget reaches where it's supposed to reach so that it serves the common man. You know, the main reason why our young men are running after you for handouts is because life is very difficult. Unfortunately, we love it because we want to keep them there so that we have people who can cheer us, we have people who can run after us all the time because they are depending on the 200 shillings you are throwing through the windows. You are reducing our people to dogs and beggars. There are benefits we think we are going to lose when we speak the truth. We need righteousness to prevail in our country. We need honesty to take center stage. And so my plea to us leaders is to develop a culture of truth, a culture of honesty, a culture that we would be able to bequeath to the next generation. You have seen the culture we are creating. It is a wrong culture. It is not taking us anywhere. It is sinking us. We have been to places. The other day I was in Mogotio. We had leaders. We didn't see this kind of thing we are seeing here. We had a function. People went and ate comfortably. Raia walikuwa Wakimaliza, they are also going to eat in their places. But in this place, it doesn't work like that, because you come with the people whom you think are protecting you and you think you are very popular, and you have not even checked whether they have votes or not. It is a bad culture that must stop. I know hamutanipenda. Hata wale wako nje might not like me. But God has told me to speak the truth in love. At a personal level, I'm not bothered whether you are one term or two term. What bothers me is whether our people can access education, quality education, there is proper health care, they are getting basic needs as prescribed by God's law, not by human law. I was talking to some people and they are saying that what is the alternative? We are not even talking of alternative. And I want us also to believe that when somebody has a dissenting voice, it doesn't mean that he's supporting somebody like the one you keep on referring to.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, leo ni leo. Kwa kweli Gladys Wanga alikumbana na kipindi kigumu sana kusikiza maneno kama hayo ambayo alikuwa anatoka mhubiri wa Mungu. Ilifikia mahali mpaka mhubiri wa Mungu, watazamaji wangu, akasema ya kwamba yeye hataki kupendwa, anajua wengi watamchukia, wale ambao walikuwa kwenye hiyo hafla ya mazishi na hata wengine ambao hawakuwa kwenye hiyo hafla ya mazishi hawatampenda na hawatofurahishwa na matamshi ambayo aliyazungumza, lakini as long as ni matamshi ya ukweli, yeye hana uoga wowote na atazidi kuambia ukweli viongozi wa Luo Nyanza waache kutumia goons, waache kutumia handouts, waache kupeana pesa ili waweze kukubalika pale ground, alafu wakitoka hapo wanasahau kumtetea yule mwananchi wa kawaida. Kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi, watazamaji wangu, ni Gladys Wanga, kwa sababu mipango yake inaonekana kuwa tofauti na mipango ya William Samoei Ruto ambayo anataka kufanya coalition na yeye. Sasa pale ground William Samoei Ruto anataka kuleta candidates wake wa UDA, lakini naye Gladys Wanga, watazamaji wangu, hataki hivyo. Anataka mambo ya zoning yaendelee kukubalika, anataka hiki chama cha ODM kibaki kuwa chama pekee ambacho kiko na nguvu pale Luo Nyanza. Lakini kuna viongozi mbalimbali ndani ya ODM ambao wana support mambo ya demokrasia, wana support zoning haiweze kuondolewa kabisa. Yoyote anaweza ingia pale Homa Bay, anaweza ingia pale Luo Nyanza, agombanie kitu chochote kile cha kisiasa kutoka gavana mpaka MCA bila kuulizwa maswali, bila kuwekewa vikwazo, wewe umetoka kwenye chama gani? Kwa sababu wananchi ndio wanachagua viongozi ambao wanawataka, sio viongozi ambao wanalazimishwa kwa sababu ya chama kimoja. Kwa kweli watazamaji wangu, huyu Gladys Wanga mambo najua pale mbele hayatakuwa rahisi kwa upande wake, kwa sababu nimekuelezea vile ambavyo yeye anataka ni kinyume na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza na wengi wa viongozi, hasa viongozi kutoka kule Luo Nyanza. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani baada ya kusikiza huo ujumbe kutoka kwa huyo mhubiri wa Mungu akizungumzia kuhusiana na siasa za kule Luo Nyanza, vile ambavyo zimekuwa zikitumika, goons wanatumika kuwadhibiti wapinzani wa wengine pale ground. Kweli unaona watazamaji wangu, hizo ndio siasa ambazo zinatakikana pale ground ama ni siasa ambazo zinastahili kukomeshwa? Na unaona kweli haya mambo ya kutumia goons pale ground yatakoma kweli, ama tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ndio yatazidi kuwa mengi zaidi? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.